Lillahi mulku samawati wal ardh. Walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Inna fi khalqis samawati wal ardi واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله قياما الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. أن آمنوا بربكم فآمنا. أن آمنوا بربكم فآمنا.
Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala rasulillah wa alihi al-athhar, ala rasulillah wa sahbihi al-akhyar.
Naam, inshallah tusomeni sura yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Ya Rabbi, tunakuomba tutakabalie kwa nia tulizoziweka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma warzuqna fahma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Allahumma 'allimna min 'ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa barik lana fihi. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka ya vikao vyetu tunavyoendelea navyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, vikao vya dhikri na ilmu, tunakuomba ya Rabbi utughafirie na utusamehe madhambi yetu, utusamehe sisi na wazazi wetu na ndugu zetu na walimu zetu na mashekhe zetu walio hai na waliotangulia mbele ya haki. Ya Rabbi, utuonee huruma kwa wingi na ukubwa wa huruma yako, huruma zako utusamehe kwa kila tulilofanya katika kukukosea wewe Allah usiku na mchana, katika makubwa na madogo tuliyoyakosea. Utuhurumie kwa baraka ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tubaki weupe hatuna madhambi, na utupe hima ya kutupeleka katika ibada zaidi na zaidi, na tuondoke katika dunia hii hali ya kuwa tumepata radhi zako. Ya Rabbi, tunakuomba utuzidishie ziada katika umri, tuzidishie ziada katika riziki, utupambe kwa afya njema, utuondolee magonjwa na maradhi yaliyo ndani ya miili yetu, kwa walio hospitali na walio majumbani. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillah. Tuko mlango gani wazee? Ukurasa 60, 95, 90. Wajue Yaqubu Najiramiyu, sio? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zanguni, tunaendelea na kitabu chetu Qimatu Zamani Inda Ulama, kitabu cha Abdul Fattah Abu Ghudda rahimahullahu ta'ala, kitabu kinachozungumzia thamani ya muda na maisha ya wanazuoni waliotangulia katika kutumia muda wao vizuri. Leo tunamsoma mwanachuoni anayoitwa Yaqubu Najiramiyu. Huyu mzee mwanachuoni huyu yutali'u kitabahu khilala mashyihi, anafanya mtalaa wa kitabu chake katika zama anazotembea, yani yuko anatembea, yuko anaangalia kitabu.
Inawezekana mtu anaweza kusema iliwezekanaje? Atawezaje kutembea? Mbona wewe unatembea huko unaongea na simu? Watu hawakosagi hoja. Watu walikuwa mtu anaweza sasa utatembea sita. Wewe mbona unaweza kuongea na simu na huko unatembea? Na wenyewe waliweza kuongea na vitabu vyao, ndio zilikuwa simu zao. Walikuwa muda wote wanashughulika na ilmu. Wajaa fi imbahi ruwat, imekuja katika kitabu hicho Imbahi Ruwat ala Ambai Nuhat lilqifti fi tarjamati Muhammad Said ibn Barakat an-Nahwi al-Basri al-Misri al-Mauludi sanata, amezaliwa mwaka wa 420, zamani sana, lakini alikuwa anatembea na kitabu anasoma. Mwanafunzi mimi na wewe vipi? Amefariki mwaka wa 520. Qala, anasema raaitu wapi? Qala raaitu wa ana sabiyu, nimemuona na mimi nilikuwa mtoto kijana yani. Aba Yusuf Yaquba, Aba Yusuf ambaye ni Yaqub ibn Qurrazadha Najrami. Qurrazadha, majina hayo Qurrazadha Najrami, mashia, akiwa ni mwenye kutembea, fi tariqi alqarafa, fi tariqi almaqbara, alqarafa makaburi, fi tariqi alqarafa, katika njia za makaburini. Sheikhan asmara, alikuwa ni mtu mzima mweusi, kabira lihya, mwenye ndevu nyingi. Hatuwezi kusema mwenye ndevu kubwa, mwenye ndevu nyingi. Mudawwara al-imama, amezungushia kilemba chake juu, lakini wabiyadihi, kwenye mkono wake kitabu, kuna kitabu, wa huwa yutali'u fihi fi mashiyatihi, akiwa anafanya mtala katika kutembea kwake. Hawa watu ni somo muhimu sana, somo la leo. Kuna mambo mengi tutakuja kuyakuta. Kama tunavyosema, kila tunapozidi kwenda mbele kuna vitu muhimu sana tunavipata katika kitabu chetu hichi Qimatu Zamani Inda Ulama. Lakini jifikirie, waliwezaje wao kutembea huku wanasoma? Unaweza kuona kwamba ni kitu hakiwezekani, lakini kiliwezekana kwa wao kwa sababu walikuwa na hirs na himma katika dini. Na niliashiria darasa ya jana, huu ndio ushehe wa zamani. Ushehe wa zamani ni ilikuwa ukimsikia mtu anaitwa shekhe, mwanachuoni, ni mtu aliyekuwa anashughulikia masuala ya kielimu kila wakati, yeye anadili na ilmu. Lakini dunia jinsi inavyozidi kwenda, tunaenda tunapoteza ile ushehe ni nini. Imebakia ushehe ni majina, ushehe ni vyeo. Basi shakuwa na cheo chako, unajua ukipiga kanzu yako nzuri na koti safi, joho, kilemba kikubwa, basi tayari ndio ushehe huo. Ukisoma mashehe wa zamani huko, yote waliyafanyia kazi, walifanyia kazi ilmu na walifanya maendeleo ya mambo mengine. Hali ni hiyo, watu wanatembea na elimu, wanasoma. Tunamsoma Ibn Aqili wa Ibn Jauzi, hatukusoma jana hapa eh? Tunamsoma Ibn Aqili na Ibn Jauzi. Wayahtalu ghayatul ghayat, yani upeo wa lengo la juu, fi hifdhi alwaqt, katika kuhifadhi muda. Tunamsoma Ibn Aqili na Ibn Jauzi. Bila shaka Ibn Jauzi ni mwanafunzi aliyosoma kwa Ibn Aqili. Anasema wayahtalu dhirwata Fi maqami almuhafadhati ala zaman, wanakaa nafasi ya kilele cha juu katika kuhifadhi muda. Yani tunamzungumzia Ibn Aqili na Ibn Jauzi, wamekaa nafasi ya juu katika kuhifadhi muda. Wa maarifati nafasatihi, na kutambua thamani ya muda, ile ughali wake. Wa ghalai qimatihi, na ughali wa kima chake, kiwango cha thamani ya muda. Walhirsi ala mal'i alawqati bil a'mali zakiyati, walhirsi, na kuwa na pupa, ala mal'i alawqati, katika kuujaza kheri wakati, kuujaza kheri wakati, bil a'mali zakiyati, kwa matendo yaliyo mazuri. Tunamzungumzia Ibn Aqili na Ibn Jauzi, namna gani walithamini muda, walikaa kiwango cha juu sana. Tutaona walikaa nafasi ya juu sana kileleni katika kuthamini muda na kupatia faida muda. Kuna mambo mengi yananihusu mimi na wewe uyatakiwa uyajue. Anasema walistifadati min alkhatarat, na kupatia faida kutokana na fikra zinazokuwa zinapatikana, walahadhati, na zile nyakati, taalifan wa tafkiran, katika kutunga ilmu na kufikiria mambo ya kielimu, watadhakura watadhkira, kukumbuka na kujikumbusha na kukumbushana. Yani ni watu wanashughulikia masuala ya kielimu ndio. Majaa fi sirati imamaini, yaliyokuja katika sira ya hawa maimamu wawili jalilaini, wakubwa na watukufu, min kibari rijali fuqaha, katika wakubwa wanamume wa kisawasawa katika mafakihi, sadati alhanabila, katika mabwana katika madhehebu ya Hanabila, bal min kibari aimmatul muslimin, bali katika wakubwa maimamu na viongozi wa Waislamu. Awalu minhuma, wa kwanza katika wawili tunamsoma Imamu Abul Wafa. Imamu Ibn Wafa ni nani? Ndio Imamu Ibn Wafa Ibn Aqil al-Hanbali, tilmidhu al-Hafidh al-Khatib al-Baghdadi. Huyu Imamu Abul Wafa Ibn Aqili al-Hanbali katika madhehebu ya madhhabu ya Imam Ahmad ibn Hanbali ni nani? Tilmidhu al-Hafidh, huyu ni mwanafunzi wa al-Hafidh al-Khatib al-Baghdadi. Tunaona wenzetu walisomesha wakatuachia, wakaacha wanafunzi wa kisasa. Wathani na wapili Imamu Abul Faraj Ibn Jawz, tilmidhu ni mwanafunzi talabidhatun katika wanafunzi Abul Wafa Ibn Aqil. Unaona? Kwa hiyo na Imamu Ibn Jawzi pia ni mwanafunzi wa Ibn Aqil ambaye anaitwa Abul Alwafa. Tarehe yao imekaa hivyo. Ikiwa hujaelewa mahala unaniambia narudia. Paka hapo tuko sawa, si ndio hivyo? Rahimahumullah ta'ala. Fa anqulu min siratin, ninanukulu katika sira zao, mwenendo yao, kulli wahidi minhuma, kila mmoja katika wao, suturan, yani maelezo, yani mistari, yani kwa tunakusudia sutura hapa, so ile nunu wal qalam wa ma yasturun, yani kwa maana hapa tunanakili habari. Unaweza kusema sutura kwa maana habari, kwa sababu ni yale yaliyoandikwa, na ili tupate tafsiri nzuri tutasema tunanakili habari tughni, zitazotutosheleza fi hadha almaqam, katika nafasi hii, an kitabi kabir, kunako kitabu kikubwa. Twende vizuri hapa. Fa aqul, nasema Ibn Aqil ambaye ndio Abul Wafa, ahadu adhkiya bani Adam, ni mmoja katika wenye akili mno katika watoto wa Adam. Amma al-Imam Abul Wafa Ibn Aqil al-Hanbali Ali ibn Aqil al-Baghdadi faqala Al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali, amesema Al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali fi dhaili tabaqat al-Hanabila, kitabu hicho, fi tarjamatihi, katika tarjama yake Al-Hafila, Al-Hafila al-Mamlu'a, iliyojaa. Basi kwa Kiarabu linaitwaje? Si ndio hivyo hivyo?
Basi kwa Kiarabu basi inaitwaje na yenyewe? Hafila, yani kitu kinajaza watu. Kwa hiyo tunazungumza hapa basi, kwa maana hapa tunakusudia sio basi, yani umejaa tarehe kubwa. Alhafiza yani mushajia, yenye kushajiisha, yenye kuhamasisha. Ma mulakhasuhu, ni upi mukhtasari wake wa kiuchambuzi? Kwanza, amezaliwa mwaka 431, amefariki mwaka 513. Wakana min afadhili alalam, ni katika wabora, katika watu bora katika wanazuoni ulimwenguni. Wa adhkiya bani Adam, na alikuwa ni mwenye akili katika watoto wa Adam. Mufarrita dhaka, yani aliyopituka katika akili, alikuwa na akili sana. Muttasaa dairatu fil ulum, aliyoenea katika kuizunguka elimu. Ibn Aqili la yudhi'u sa'ata min umrihi, alikuwa hapotezi muda hata mchache katika umri wake. Wakana yakulu, alikuwa akisema inni la yahillu li, hakika mimi si halali kwangu, hainiwi halali, hainiruhusi kwangu mimi, yani haifai kwangu mimi, an udhi'a sa'atan, kupoteza muda min umri, katika umri wangu, hata idha ta'attala lisani, yani hata idha tawaqqafa lisani, hata kama ulimi wangu utakuwa umesimama, yani umesimama kuto kusema, almudhakara, kuto kufanya mudhakara, kujikumbusha elimu, au munadhara, au kufanya munadhara kwa maana ya kutizama au kufanya hiwari. Wa basari, na macho yangu, an mutalaa, yakawa imesimama kufanya mutalaa, yani labda imefumba. Amaltu fikri, ninaifanyisha kazi fikra yangu, fi hali rahati, katika hali ya mapumziko yangu, wa ana muntarihun, na mimi nikiwa nimelala chali. Yani hata kama macho yangu yamefumba, mimi nikiwa nimelala hivi, bado naifanyisha kazi fikra yangu katika masuala ya kielimu. Fala anahdu, siamki, sinyanyuki. Fala anhadu, sinyanyuki, illa waqad khatara li, isipokuwa imenipitikia mimi kwenye akili, ma usatiruhu, ambayo natakiwa niyaandike. Kwa hiyo anakaa pale, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi layli wan nahari la ayati li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkarun. Anafikiria, amelala, akifikiria zinakuja habari, anaandika, anaamka, anaandika. Allahu akbar. Unajua watu walikuwa wanaziishi hizi aya. Unajua tunaweza kusoma aya kwa Qur'an kwamba alladhina yadhkuruna Allaha qiyama, ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu akiwa wamesimama. Kwa maana kusimama hapa ndio kusimama na kutembea, sawa? Wa qu'uda, wakiwa wamekaa. Lakini hiyo unaweza kuzikubali hizi. Wa ala junubihim, na hata kama wamelala mbavu zao. Jamani, hata kama mtu amelala anaweza kumtaja Mungu. Ndio hao hapa sasa. Yaani wamelala, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, wanafikiria Mungu. Haya, anasema wa inni la ajidu min hirsin ala alilmi wa ana fi ishri 80 ashadda mimma kuntu ajiduhu wa ana ibnu 20. Wa inni, na hakika mimi, la ajidu, wallahi ninahisi au ninapata, min hirsi, kutokana na pupa yangu, hima yangu, ala ilmi, juu ya elimu, wa ana fi ishri 80, na mimi nikiwa katika miaka umri wa miaka 80, ashadda, yani pupa yangu imekuwa ni kubwa mno, mimma kuntu ajiduhu, kuliko jinsi vile nilivyokuwa nikiihisi nikiiona ile hamu, wa ana ibnu 20 sana, nikiwa katika umri wa miaka 20. Yani umri wangu ulivyozidi kwenda ndio natamani elimu zaidi kuliko nilivyokuwa kijana. Sisi wazee wetu ni vipi? Wanavyozidi kwenda ndio sasa nisome ili niwe nani? Ndio akili za wazee wetu baadhi ya. Nisome ili niwe, usome ili upate pepo. Basi. Wewe utaki usome ili upate nini?
Pepo tu. Tumeona kuna watu wako katika hali ya kufa, si ndivyo? Lakini wanajifundisha elimu, lengo apate nini? Asomeshe ile elimu au apate thawabu za kwenda kumuingiza peponi. Sasa wewe hudhuria darasani kwa lengo ili hivi vikao siku ya Kiyama vitunufaishe, hivyo tu. Ushehe waachiwe na ushehe wao. Alafu tumesema ushehe siku hizi ni kitu rahisi. Wewe ukitaka kuamua zako kuwa shehe, hata mtoto unakuwa zako shehe. Si kwani tuna shida? Sio mpaka usome. Sawa swala kusoma hivi. Katika kitu kimekuwa ghali ya chepesi ni mtu kuitwa shehe. Shavaa vaa tu kanzu siku mbili tatu na kofia, utasikia ustaz. Ustaz, sema ustaz, basi tayari ushakuwa ustaz siku mbili tatu kwa sheikh tayari. Unapata tabia. Soma vikao hivyo vipate kutunufaisha siku ya Kiyama, ndio lengo tu. Kwa hiyo kadri umri wake ulivyokuwa unakwenda ndio alikuwa anahamasika ile kupata nini? Ladha ya nini? Ya ilmu. Kawaida mtu akiwa kijana si ndio anakuwa na ile hamasa kubwa sana. Yeye anasema ni hamu yangu katika elimu inakuwa ni kubwa zaidi kuliko hata nilipokuwa na umri wa miaka 20. Sasa na miaka 80 bado natamani elimu. Sasa wewe mzee wa Kiislamu una umri wa miaka mingapi? Piga hesabu. Haya, wenzako walikuwa na hamu ya elimu wakifikia umri huo, sababu ni muda wa magharibi tena jua linazama, aondoke na amani. Na wallahi nakwambia kwa hadithi zilizokuja sahihi kabisa kutoka kwa Mtume Muhammad, yani hazina shaka. Unajua kuna zile hadithi kidogo mambo ya elimu mustalaha, kuna maneno maneno, lakini katika hadithi zilizokuja kuelezea ubora wa vikao hivi ni kwamba kila mtu anapokaa kwenye kikao cha kielimu, wakati wananyanyuka wamesamehewa dhambi zote, dhambi zote. Alafu Mwenyezi Mungu anajifahari, anajifahari kwa sisi hivi kukaa hapa tayari Mwenyezi Mungu anajifahari mbele ya malaika zake. Tazameni waja wangu wamekaa wanasoma ilmu, niwalipe nini hao? Na wasamehe dhambi zao zote. Sasa hebu jibashirie, toka darasa tumeanza mwezi wa Ramadhani, tunajibashiria sisi, tunamuomba Mwenyezi Mungu hayo atuhifadhie, iwe ni katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama, na iwe ni sababu ya kupata mwisho mwema. Wallahi hivi vikao havitupotei patupu. Na hizi ardhi mnaziona hizi zitakuja kutushahidia siku ya Kiyama, ile yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. Katika mambo ambayo ardhi itakuja kutupa habari ni sisi kutoa muda wetu kwa kuwa tunahudhuria majalisi hizi za kheri. Wallahi ardhi itatutolea kheri, ushahidi wa kutufaa siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah atuhifadhie wewe. Lakini ukiwa haina kawaida, lakini kwa kweli haya ni mambo makubwa sana katika ibada kubwa hii ya kuhudhuria darasa, ukakaa tu ukasikiliza. Mtume Muhammad sallam akaulizwa. Sasa kuna mwingine anakuja kwenye kikao hicho, lakini yeye sio shida yake darasa. Anakuja, kuna mtu ameona yuko kwa darasani, huwa anamdai, ameambiwa bwana yule huwa anapatikanaga msikitini darasani pale, amekuja kwa shida hiyo. Na yeye vipi? Akasema na yeye anapata, kwa sababu kachanganyikana na watu wake, japo nia yake ni kuja kudai. Hebu tazama utizama mkubwa kwa hiyo kikao. Yaani kuna mtu anakuja ni kwa sababu kuna mtu ananizungushaga, lakini nasikiaga anapatikana pale Masjidi Maburuki stendi pale. Sasa anakuja kwa lengo maliza tu bwana, ule mpango wetu. Na yeye kapata kwa sababu kasikiliza darasa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tufute madhambi yetu. Ninasema mwezi wa Ramadhani mashaitani wamefunga. Sasa ni kitu gani kinatukimbiza? Alafu unafika tu pale unapiga zako story, tunajua ewa vipi? Safi. Ewa unajua bana. Siku moja natoka hapa msikitini hapa, ngoja hiyo nimekumbuka. Nikasikia kuna watu wanazungumza, waumini wetu hapa wanasema Mwenyezi Mungu anasema fa idha qudiyat as-salatu fantashiru, tokeni mkatawanyike mkatafute riziki. Ndugu yangu, hiyo haya hujaelewa hata siku moja. Tunazungumzia masala ya tafsiri ya Qur'an. Jamani, Qur'an ni ngumu. Qur'an ni kweli haya imesema fa idha qudiyat as-salat fantashiru fil, ni amri lil ibaha. Wataalamu wa ilmu wanasema hiyo ni amri lil ibaha. Lakini usiishie hapo. Usiishie hapo. Wallahi usiishie hapo. Utakuwa wewe bado Qur'ani ni kitandawili kwako. Yaani kwa kusema kwamba ukimaliza tu Swala sasa eti tu mtawanyike, bado hujaelewa. Yaani kwanza hiyo aya huko mbele inakufunga. Hiyo aya inakufunga. Mbele tu hapo. Aliohifadhi surati Juma, msimame kidogo. Sisi tunasema sema tu, unajua tumeambiwa tukimaliza kuswali tu tuondoke. Sio tukatafute riziki. Haya mpango wa kukaa msikitini hapa. Ni kweli. Tunakwambia hiyo ni amri iliyokaa hapo, fantashiru fil ardi ni amri lil ibaha, lakini bado hujaishia hapo. Kanuni za kilugha bado hazijakufanya ujue Qur'an. Bado. Qur'an ina vitu vingi sana. Kwanza nakuleta kwenye hadithi ya Mtume Muhammad. Anasema maswahaba anasema kunna, tulikuwa zama hizo, naarifu inqidaa salati rasulillah, tulikuwa tukitambua kumalizika swala ya Mtume bidhikr, kwa kusikia kwanza nini? Yani hapo swala imeisha, tunasikia dhikri pako, hamna maspika wakati huo, lakini dhikri zilikuwa zinasoma mpaka mitaani huko. Leo swala Mtume ndio swala imefanyaje? Imeisha. Walikuwa kwanza wanakaa wanaleta nini? Dhikri. Kuna kuondoka? Mbona Mtume akaondoka? Sasa dhikri nini? Si ndio vikao vya elimu? Si ndio kuleta tasbihi? Maana ukisikia dhikri maana yake ni kikao cha elimu, mawaidha, tasbihi, salatu ala nabii. Walikuwa hawaondoki. Wewe hiyo hayo umeelewa vibaya. Lakini kuna kaidi yake, kuna kaidi yake, uelewe kwamba hiyo aya iko kuruhusu kwamba fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Katika surati Nisa inasemaje? Nani kaihifadhi? Fa idha qadaytumus salata fadhkuru llaha qiyaman. Sura gani jamani? Hamna mtu alihifadhi Qur'ani hapa? Sasa huu msiba, dalili ya kiyama. Allah anasema fa idha qudiyatis salat fadhkuru llaha qiyaman. Hiyo aya inaendelea. Na shaka ni saa 103 hivi, kitu kama hicho. Kwamba mkimaliza kuswali mtajeni Mwenyezi Mungu. Na hii aya imekuja vitani. Yaani watu wanaambiwa wakimaliza swala wamtaje Mungu wakiwa wapi? Vitani. Wewe hapo uko vita? Hapo uko vitani? Ikiwa watu wako kwenye vita kule wanaambiwa swala ikimalizika, jamani mtafuteni hiyo aya hiyo. Hiyo nataka hiyo aya sasa hivi niambie. Lete. Unajua mimi huwa mara nyingi huwa nafuatilia maneno ya Waislamu. Nitoka hapa nasikia. Tunaambiwa watu tukimaliza kuswali tutawanyike. Umeelewa vibaya. Acha. Ya ngapi? Hii hapa. Jamani hii aya inazungumziwa vitani. Hii hapa. 103. Nilikuwa niko sawa. Nilikuwa niko sawa. Kumbukumbu kumbe ninayo kidogo. Anasema hivi Mwenyezi Mungu. Hii maelezo ya juu ni masuala ya swala ya vitani. Vitani ndio imeanza huko. Wa idha kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltakum ta'ifatun minhum ma'aka. Ni masuala ya swala ya vita. Sasa akashuka chini Mwenyezi Mungu akasema fa idha qadaytumus salata, mnapomaliza sala, hakusema fantashiru, amesema fadhkurullaha qiyama, mtajeni Mungu mkiwa mmesimama, wa qu'uda, na mkiwa mmekaa, wa ala junubikum, na mkiwa mmelala. Fa idha tamanantum, mnapokuwa katika amani. Ikaja sasa hapo sio vitani, fa aqimus salata inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta. Huku mimi sikutaki, na kutaka hapa kwamba mkishamaliza sala zenu, aya imesema mtajeni nani? Amri hii ya kumtaja Mwenyezi Mungu wako vitani, hawakuambia mkimaliza kuswali kwa sababu mko vitani haraka mkabebe silaha sasa mpambane. Tulieni mumtaje Mungu, kwa sababu kweli kumtaja Mungu ndio kweli kufaulu. Hiyo vita hiyo hamwezi kuishinda bila kumtaja Mungu. Hapa ndio katika ile fa idha qudiyatis salat fantashiru fil ard wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Sasa alafu inaendelea qul ma inda Allahi khairun min al-lahwi wa min tijara. Inakukataa hiyo aya huko mwishoni. Nani amehifadhi aya? Someni mwenyewe, maimamu mko wapi? Na hamna imamu hapa karibu amehifadhi Qur'ani. Tusomeni, mimi naogopa nisikosei, sijahifadhi.
Aha. La'allakum tuflihun. Aha. Infaddu ala unaenda kukata. Aha. Wanakuacha umesimama. Khairun min al-lahwi wa min at-tijara. Sasa hiyo aya inakukataa. Mtume anaambia, hawa jamaa vipi wana matatizo gani? Wakisikia mambo ya biashara wanakuacha msikitini, wanakimbilia biashara. Sasa nyie mnakimbia, mnamwacha imamu, mnaenda, ndio mnafuata dini gani? Eti umeshika kipande cha aya tu, fa idha qudiyat salat fantashiru fil ard, kimaliza kuswali kimbieni mumwache imamu hapa. Hapa sio tafsiri yake. Utaondokaje hapo unamwacha imamu aliondoka? Wewe kiongozi wako nani? Si imamu hapo. Mbona ukuondoka ukatoa salamu kabla imamu? Si ulisubiria mpaka salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, na wewe ndio ukatoa. Mbona hukumtangulia kama una haraka kweli? Kwa nini hukumtangulia kutoa salamu? Ulimsubiria. Ulimsubiria kwa sababu ni imamu wako. Ndio kawaida. Sasa hapa Mungu alikuwa anawalaumu. Hii mada nataka nizungumzie hapa kwanza. Nasimama hapa kidogo. Sio sawa. Sio sawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia hivyo kwamba hao watu wakiona biashara ama lahu, sawa, wanafanyeje? Infaddu ilaiha, wanakimbilia hizo biashara, watarakuka qaima, wanakuacha wewe Muhammad umesimama. Hii aya bado hata hivyo bado hujaielewa hapa kitaalamu Qur'an, hapa bado hujaelewa hata kidogo na yenyewe. Kitendo hichi cha kuambiwa mtu awali wanaambiwa wanakuacha umesimama hapa, sio jambo zuri. Turudi katika surati Nur, jawabu lake ndio linaisha. Ni Nur, sivyo? Ni Nur, sio Nur? Nitafutieni. Alafu ndio utakuja kupata jawabu la hii aya kwamba wewe Muislamu unapoondoka bila utaratibu wa imamu kwa kusema tu fantashiru fil ardhi, tunaambiwa tukisali sasa tukimbie. Wewe Muislamu uliza dini yako. Alafu hii Qur'ani sio kuivamia kila mtu tu eti unasema tu unavyotaka wewe. Kuna mtu yeye akisikia tu aya tu tayari anataka naye kufasiri anavyotaka yeye. Sina ngapi? Nur. Inasemaje mwishoni kabisa? Aha. Soma. Mwishoni mwishoni, si ndio hivyo? Ah, pia. Shekhe wangu wa tafsiri ya Qur'ani bwana. Wapi? Sikilizeni aya 62. Sasa ndo nazijumuisha. Alafu kaina ile aya tu fantashiru fil ardh. Kimaliza nendeni sikiliza waumini wa kweli wa kina nani? Allah anasema innamal mu'minuna, hakika Waislamu. Innama ni adatu hasr, ina maana wal qasr, wasiokuwa hao sio Waislamu. Waumini hawa tu wamefungiwa katika innama. Tumeelewana vizuri? Innamal mu'minuna alladhina amanu billah, hakika waumini ni hawa waliomwamini Mwenyezi Mungu wa rasuli na mtume, wa idha kanu ma'ahu, wakiwa pamoja na huyo mtume. La so kule amesema watarakuka, ndio kule ndio kunazungumziwa hapa. Wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'i, wakiwa pamoja na mtume katika jambo la pamoja, lam yadhhabu, hawaondoki misikitini. Eti kuna aya inasema fantashiru fil ardhi. Umeelewa vibaya wewe. Hii nilisahau, nilisikia hapa waumini tunatoka, mimi naingia nasema tumeambiwa tuondoke tu msikitini. Waumini wa kweli wakiwa pamoja na Mtume Muhammad, lam yadhhabu, hawaondoki. Wewe unaondoka umepata wapi dalili? Oh, nimeona kuna aya inasema fa idha qudiyat salat fantashiru fil ardh. Kaa vizuri. Hii ni Qur'ani baba. Hii ni nini? Yaani katika kitu huwa mimi nakiogopa ni kuona maustadhi wanafasiri fasiri tu. Qur'ani sio hivyo mzee. Acha. Anasema hata yastaadhinuhu, mpaka wamtake ruksa mtume. Mtume yupo? Nani badala mtume ni nani? Alulama warathatuhum. Nyinyi mnaona kawaida tu, tumeambiwa tukimaliza kuswali tuondoke. Sasa hujakataza kuondoka, lakini kuna utaratibu, muombe idhini nani? Wakati unaondoka umeomba idhini. Huu ndio ufafanuzi wa aya zile, wewe umezielewa vibaya.
Baadhi sha'nihim, watakapokutaka idhini katika baadhi ya mambo yao, bado wewe kiongozi una hiari ya kumpa idhini au kutokumpa idhini. Anasema fa'adhil liman shi'ta minhum, mpe idhini unayomtaka, ukitaka usimpe, kati na wewe unatakiwa utii. Atiu Allah wa atiu rasul wa ulul amri minkum. Alafu nataka kuivamia tu Qur'ani kwa sababu umeshika tafsiri ya Kiswahili pale, tukimaliza kusali katikati tumeambiwa tuondoke msikitini. Nani kakwambia wewe? Na waliofanya hivyo walioondoka, wastaghfir lahumullah, hao waliokuomba hata hivyo idhini wakaondoka, bado unatakiwa uombee msamaha, ni kosa. Kitabu hichi sisi tunaishi na Qur'ani lakini hata tuelewe, tupo tu, tusifanye hivyo. Kwa hiyo usichukue tu tafsiri ya Qur'ani juu juu, babangu. Qur'ani ngumu. Huwa mimi nasema Qur'ani ni msitu mmoja mkubwa sana. Ukitaka kuendea msitu huu unatakiwa uwe na vifaa vyote, silaha zote uwe nazo, sivyo utakwama, utapotelea huko. Yaani kwa kushika tu unajua Kiarabu chako ya aina dhahabu eti ndio tayari najua tafsiri kwa wewe, nani kakwambia? Haya bwana. Mungu atustiri. Lakini sio hivyo. Sivyo useme hizi aya zinagongana, kule tumeruhusiwa huku tunakatazwa. Sivyo useme hivyo. Sasa itakubali. Yaani Mungu mmoja aseme maneno mawili yakupishana. Inakubali? Isikubali. Qur'an haina taarud. Qur'an haina nini? Haina taarud Qur'an. Na mtu anasema anacheka kabisa, unajua tumeambiwa sasa kwamba tunajua tutashu fil ardh, tuondoke tukatafute riziki. Lakini huyo ambaye anaokwenda amekwambia kwenda kutafuta riziki, yeye ndo anaokupa amekwamba niabuduni ili mimi nikutengenezeeni shughuli zenu. Tutapomwabudu Allah, amesema wazi, anasema waamuru ahlaka bisalati wastabir alaiha. Tizama kibagizo chake, la nas'aluka rizqa nahnu narzukuka wal aqibatu littaqwa. Kafungamanisha swala na riziki. Au unasema kukimbia kwako kule eti ndio kutafuta riziki, inatafutwa hapa msikitini ili ukute kule Mungu ameshakuwekea sababu nyepesi, mambo yakafanikiwe. Unakimbia mambo ya Mungu afu unasema eti kwamba ndio kufanikiwa huko. Wakati natoka naingia, twende tu atashu fil ardh, nikasahau hii. Sema hii nikikumbuka tu, sasa Mungu alikumbusha. Usifasiri hivyo. Ukitaka kutoka mfuate imam. Imam, naomba idhini. Na akikwambia kaa chini, kaa. Usitoke. Si ndio hii Qur'ani tutaambiwa watu, Mungu anasema kwamba kwenye sura Furqan, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana. Leo asimame hapa Ustadhi Salum maskini akwambia wewe tajiri, labda una laki na milioni 40, labda la milioni 100 benki na nini. Kwanza unaweza kutizama ustadhi mwenyewe, ustadhi hao wamechoka. Yaani wewe unanisimamisha vijana. Ndugu yangu, ile ni amri ya Mungu. Yule alisimama pale kwa kibali cha Allah. Wewe na mapesa yako pale utakuwa utii, au mapesa yako huko nje huko. So tusifanye maskhara na dini. Dini hii haitaki kufanyiwa maskhara hata siku moja. Alafu tusiwe wepesi. Hasa upande wa Qur'ani, kila siku mimi nasisitiza. Upande wa Qur'ani tusiwe wepesi kusema sema tu. Tunafasiri fasiri tu tayari eti ndio tayari. Tusifanye. Kwa hiyo huyu mzee alipofikia umri wa miaka 80 ndio hamu yake ya ilmu ilikuwa ni kubwa sana. Yuko nimeshamaliza. Sasa tunamsoma Ikhtiyaru Ibn Aqil al-Ka'ka al-Mablula. Ibn Aqil, Ikhtiyaru Ibn Aqil, uchaguzi wa Ibn Aqil kuchagua kitu kinachoitwa al-Ka'k. Ka'k iliyoaruanishwa. Ka'k. Unaona biskuti? Unaona biskuti? Hii ni ka'k.
Ukiweka kwenye maji vipi baadaye inakuwaje? Biskuti inatepeta. Sawa. Sasa alikuwa anachagua kula kitu kilaini, kikiwekwa kwenye maji kinafanyaje? Kinayayuka, kwa sababu ule muda wa kutafuna tafuna mkate ni kama unampotezea muda kwenye elimu, nafuu wale vitu vile urojorojo tu vikiweka vikayuka, ili anywe tu asipote muda wa kupoteza muda wa kutafuna. Yaani wanazuoni waliona hata kutafuna tafuna kunapoteza muda. Sisi tunaona vizuri. Huyu tunamzungumzia nani? Abul Wafa ala al-khubzi, kuliko kutumia mkate nafuu atumie hiyo kak ambayo nimekupa mfano wake, ni kama kitu laini biskuti ukiweka au chocolate ukiweka kwenye maji inafunguka, kuliko kula mkate. Anaona mkate unatumia muda kutafuna mpaka ulainike mdomoni, unapotezea muda. Likasbil waqti, kwa ajili ya kuchuma muda, kupatia muda nini? Faida. Walifikia hatua hiyo wanazuoni. Mimi na wewe wala hata uhisi. Anasema wa ana uqassiru bighayati juhudi, napunguza kwa juhudi yangu ya mwisho, aukata akli, ule wakati wangu wa kula ule usinipotezee muda, hata akhtaru safa alkak. Hapa nasimama tena, safa alkak. Safa ni kula bila kutafuna. Safa ni kula bila kutafuna, yani ni kitu unakinywa tu moja kwa moja kinashuka. Safa alkak. Na hadithi hapa kuna hadithi hapa, anna rajula qala, kuna mtu mmoja amesema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inna li qarabatan. Hadithi maarufu iko kwenye Maridhau Salihin, sijui wapi inapatikana. Ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inna li qarabatan, mimi na jamaa zangu, asiluhum, mimi nawaunga, wayaqtaunani, lakini mimi wananikata undugu. Wa ahsinu ilayhim, mimi nawafanyia wema, wayusiuna ilayya, lakini wananifanyia mimi mambo mabaya. Wa ahlumu anhum, mimi nawaonea huruma, nawafanyia mambo ya kheri. Wayajhaluna alayya, mimi wananifanyia mambo kipumbavu. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema, la in kana kama taqul, ikiwa kama unavyosema, lakaannama tusifuhumul malla. Nasikia neno lakaannama tusifuhum, yani kula bila kutafuna, yani almalla ni majivu ya moto, kwa unawanywesha majivu ya moto. Tasif ndio hii tumesema, asafa ni kunywa bila kutafuna. Mmenielewa? Nimeona nilete hiyo hadithi ili uelewe maana neno safa alkak. Wa tahsiyahu bilma'i, na kuirowanisha kwenye maji, ala alkhubzi, kuliko kutumia mkate. Liajli ma bainahuma, kwa ajili ya yaliyo baina ya mkate na hiyo kaaki, min tofauti almadghi, kwa ile tofauti ya utafunaji. Hii hutafuni, hii unakunywa tu, lakini mkate utaanza kutafuna. Kitendo cha kutafuna kile kinapoteza muda. Tawaffura ala mutalaa, kwa kupatizia muda, nipate muda mwingi wa kupata kusoma, au tastiri, ama kuandika faida lam udrikuha fihi, ambayo sikuwa nimezidiriki ndani yake. Wa inna ajalla tahsili inda al-uqala biijma'i al-ulama. Wa inna, na hakika, ajalla tahsil, hakuna kitu kikubwa kama kukusanya ilmu, inda al-uqala, kwa watu wenye akili, biijma'i al-ulama, kwa ijma'i wanachuoni, wa huwa alwaqtu, nao ni kutumia wakati vizuri. Fahuwa ghanimatun, huo wakati ni kama ngawira ni kama ngawira, mali tuntahazu fiha alfuras, huchakuliwa kwa, yani hukwakuliwa, yani hunyakuliwa ndani yake ile fursa, yani huchukuliwa kwa, yani ile kwa mara moja, yani nataka uichukue ili ukiipata, tuntahazu, yani inachotwa kwa mara moja namna hii. Anasema fatakalifu kathira, kwa sababu taklifu, mambo ya taklifu ni mengi. Wal awqatu khatifa, na wakati unapita haraka. Kwa hiyo wakati ukipita unachukua uchukue uchote haraka haraka, tuntahazu, yani huchotwa haraka haraka, uchukuliwa haraka haraka kwa kufanya mambo ya kheri. Lakini wewe unaona wakati umejaa. Wenzako walijua haya mambo wakachagua hata baina ya chakula. Unaweza kuona watu walikuwa ni watu wa aina gani? Kwa nini apoteze muda kwenye kula? Wewe sasa Kikaa kwenye sahani. Mtu ataenda Mwanza atarudi bado unakula. Jamani, na Mwanza na kurudi bado unakula. Kama mambo gani? Wenzako katika kuthamini muda walichagua vyakula vya kumeza kuliko kutafuna, ili asipoteze muda kwenye kutafuna tafuna vyakula. Anasema qala Sheikh Ibn Jawzi, kana al-Imam Ibn Aqil daima ishtighali bil ilmi. Imam Ibn Aqil muda wote alikuwa anashughulika na elimu. Na sisitiza hapa, kazi ya mwanachuoni ni muda wote kushughulika na nini? Na elimu. Hata kama una mambo yako kule, sijui ya vitu gani unafanya, lakini ilmu hiyo ndio kipaumbele chako. Lakini leo mtu akishakuwa na maneno tu mengi tu kujua kusema sema sana, tayari kaisha kwa shekhe. Haiwezi kufika hivi. Hatuwezi kwenda. Mungu atujalie tuwe na hima na sisi ya kusoma. Wakana lahu al-khatiru al-atir, alikuwa ni mtu mwenye akili yenye manukato mazuri, kwa maana akili nzuri. Al-atir ni manukato, al-khatir ni akili. Wakana lahu al-khatiru, alikuwa ni mwenye fikra nzuri. Wakana lahu khatiru al-atir, alikuwa ni mwenye fikra nzuri au alikuwa ni mwenye akili nzuri. Al-atur asili yake ni nini? Sawa. Walbahthu anil ghawamid wadaqaiq, alikuwa ni mtu mwenye kufanya kufuatilia, kuchunguza mambo yaliyojifungafunga katika sheria na mambo ya ndani ndani. Wajaala kitabahu almusamma bilfunun, kitabu chake kaitwa jina Alfunun, manata likhawatirihi wa waqiatihi, ambayo ni manat, yani ni kitabu ambacho kimekiwa kama ni msingi kilichotengenezeka kitabu hicho kwa msingi wa fikra zake na matukio yake. Tanawu ulumi Ibn Aqil wa tanawu tasanifihi, aina mbalimbali za elimu za Ibn Aqil na aina mbalimbali za tungo zake. Walahu tasanifu kathira, anazo tungo nyingi fi anwa'i ulumi, katika aina mbalimbali za elimu. Nahu 20, takriban aina 20. Wa akbaru tasanifihi, na moja katika tungo yake kubwa kitabu alichokitunga Kitabu Alfunun, ni kitabu kinaitwa Kitabu Alfunun, wa huwa kitabu kabiru jiddan, ni kitabu kikubwa sana. Fihi, ndani yake fawaidu kathira, kuna faida nyingi jalila zilizotukufu kabisa. Fil wadhi, kitabu hicho kimebeba masuala kama mambo ya mawaidha, wa tafsiri, fiqhi, usuli fiqhi ambayo tunaisomesha pale Masjidi Mufti Issa Shaaban Simba. Elimu muhimu sana usuli fiqh. Unaposoma elimu hizi, fani hizi nitazokutajia hapa, some usuli fiqhi uielewe vizuri, yani usielewe juu juu, soma vizuri usuli fiqh. Ni katika silaha za kuingia katika kujua Qur'ani na Sunna. Hii elimu ya usuli fiqh. Alafu kuna usul tafsir au ulumi al-Qur'an wanaita. Hii inakusaidia kuijua pia Qur'an. Hautakiwi kuacha katika hata kimoja, yaani tunazokutajia hapa. Hizi ndio silaha. Na usijue tu ile ujanja ujanja, uzijue kwa maana ukae chini usomeshwe. Sio kujisomesha chumbani, someshwa. Na mambo kukaa unasomeshwa kwenye Google, sijui shekhe wako shekhe Google, acha. Utapotea. Alafu kuna ilmu al-bayani, kuna ilmu al-maani, kuna ilmu al-badi ambayo inapatikana katika kitabu kinakuwa kinaitwa vitabu vya fani balagha. Alafu kuna ilmu al-mantiq. Soma. Ukishamaliza hiyo kuzunguka huko kote, utakuja usome sasa masala ya nahwu, ujue masala ya i'rab, tasrifat, ilmu sarf, usijue. Hivi kwa uchache vitaanza kukupa mwanga uijue, uiogope Qur'ani sio ya kutafsiri unavyotaka wewe. Sasa madude yote tumetaja hapa, ndani yake kuna vipengele vingi sana katika kujua Qur'ani. Utakuta mle kuna almaskutu aula min almantuq katika babu almafhum walmantuq. Kuna kitu katika Qur'ani Hakikutamkwa ambacho hicho ndio bora kuliko kilichotamkwa. Sawa? Katika babu almafhumu wal mantuq, almaskutu aula min almantuq, kilichonyamaziwa ni bora kuliko kilichotamkwa. Yani tunaachana na kilichotamkwa kwenye Qur'ani, tunashikana ambacho hakijatamkwa, kimekaliwa kimya, ambapo ukikitafuta wewe kwa macho yako hukione, lakini kipo, ambacho ndio muhimu zaidi kuliko hicho kilichotajwa hapo. Wala takul lahuma uffin, kwa wazazi wako usiseme ndio kumetamkwa kwamba watoto wako ukiwasemesha hawataki kufanyaje? Kuguna, si ndio kumetajwa kwenye Qur'an? Tafuta aya kusema msiwapige, wala tadribuhuma, uone kama utaipata. Sasa tunawatandika, isipokuwa kwenye kuguna hatuguni, lakini tunawapiga miguu. Sheria inatuambia kikikatazwa kidogo ndio kimetaka, kile kikubwa ni aula zaidi, ndio ile almaskutu aula min almamtuq. Tuko pamoja? Sasa mtu anataka eti nionyeshe aya iko wapi maulidi, naingiza mambo yetu sasa. Nionyeshe aya sasa iko wapi maulidi hapo? Yaani akili yake anataka ije na maulidi imetajwa. Sasa Qur'ani inataja vile ambavyo havikutajwa kwenye Qur'ani ni vingi na ndio vipo kuliko vilivyotajwa. Tuko pamoja? Sasa wewe unataka kuushike tu eti tayari umeshika Qur'an, fantashiru fil ard wabtagu min fadli, eti ndio anaona aya kutoka kukimbia msikitini. Yaani yeye anaona aya kukimbia msikitini. Haiwezekani. Hatuwezi kwenda hivyo. Kutoka msikitini kutoka kwa utaratibu. Anasema wapi niko? Kuna usuli dini katika hicho kitabu usuli dini. Haya, leo usuli dini watu hawasomi usuli dini. Hatujui hata usul dini ni nini. Amekutajia hapa, hicho kitabu kimekusanya mambo nahwu, ameweka lugha. Akisema lugha ndio masuala ya balagha, tunakusudia zile fani zote zilizoko mle, maani, ilmu bayani, ilmu badii, ulumi alquran, tafsir. Utakuta mle makorokoro yamejaa, qawaidu allati yahtaju ilaiha almufassir, kanuni ambazo zinamhitaji mfasiri atembee nazo. Sio kama mtu anafasiri eti unafasiri unavyotaka. Alqawaidu allati yahtaju ilaiha almufassir, yani kuna kanuni wewe na mfasiri unaotaka kufasiri Qur'an au kufasiri hadithi, kuna kanuni zinatakiwa zikuongoze kwenye kuifasiri Qur'an. Usije kutuambia wajadaka dhalan fahada, tumekuja umepotea Muhammad tukakuongoza. Alafu ndio tafsiri, kwa sababu ameikuta kwenye tafsiri ya Kiswahili kwamba wajadaka dhalan fahada, umepotea kisha tukakuongoza. Unapigwa ukafiri, yani unamuingiza mtume kwenye dhalali kwamba alikuwa amepotea afu ndo akaongozwa. Tafsiri nimezungumzia pale leo, tulikuwa tunazungumzia nini? Masjid Mufti Issa Shaaban Simba. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu tabati yada abi lahabi wa tab. Anatoka zake mtu hapa anaanza kufasiri zake na yeye ameangamia Abi Lahabi, ukweli wa kuangamia, hakumsaidia mali yake na aliyochuma, eti anaona ndio kashafasiri Qur'ani hapa. Funga kilemba kikubwa sana. Sheikh. Hivyo. Baba. Na haya maneno umeyatoa wapi kwamba tabati yada ndio tafsiri yake hiyo? Hatari. Watu tuogope hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni kigumu sana. Kitabu hatari sana, sio kila mtu. Allah tuongoze. Anasema washairi, mambo ya afani ya elimu la arudhi hiyo sasa. Mashairi kaweka mle, wa tarikh wal hikayat, tarehe na simulizi za waja wema waliopita. Wa fihi munadharatuhu, Ndani yake kuna ile minadhara, mijadala aliyoifanya, wa mujalasatuhu, na vikao vyake mbalimbali vya kielimu, allati waqa'at lahu, ambavyo vilimtokea yeye, wa khawatiruhu, na zile fikra zake, wa nataija fikru, na zile natija za fikra. Anaandika qayyadaha fihi, qayyadaha kwa maana kaandika, sio kwa maana kazifungia, kaziandika kwenye kitabu hicho. Kitabu chake hicho Al-Funun 800 mujallada, kina mijeledi 800, si ndivyo? Mijeledi mingapi? Mimi na kitabu kimoja kinaitwa Tarikh Dimishq, kina mijeledi 85, kina malia kabati. Sasa kitabu kina mijeledi mingapi? 800. Kinafunika huko msikiti mzima. Katunga shehe huyu mmoja. Hicho kitabu kimoja mijeledi 800 kinafunika msikiti mzima. Watu wamefanya kazi. Watu wamefanya kazi. Qala al-Hafidh adh-Dhahabi, Al-Hafidh adh-Dhahabi anasema lam yusannaf, hakijapatapo kutungwa fi dunya, duniani, akbar min hadha al-kitab, kuliko kitabu hichi cha Ibn Abu Wafa. Hakuna. Hadathani man raa minhu mujallada, amenisimulia aliona katika miongoni mwa hicho kitabu, yani mjeledi wake, mujallada fulania, baada ya 400, baada ya 400, yani mjeledi ameona, yani baada ya yani mjeledi, yani imepita alama ilikuwa 400 na kidogo huko mbele. Kitabu kimoja kinaandikwa si kwa kuchapishwa kwenye mitambo hivi sasa, mtu anaandika kwa kalamu, anachovya kama waandika makombe, ka kaka, ni leo, lakini waliweza. Hawa ni mashehe walishughulika na ilmu. Sasa ukiwa wewe ni shekhe, basi nafasi yako ni kushughulika pia, wakati unashughulika na mambo mengine haya, lakini ilmu ni nafasi yako. Kupewa nafasi ukiwa shekhe, sijui cheo, sijui vitu gani, sio ndio wetu usisome, soma. Jana tumemwona Imamu al-Haramaini, imamu alokubalika duniani, lakini akiwa na umri wa miaka 50 tumeona alipompata ustadhi mwenye ilmu nahwu alisafiri kwenda kusoma na ni shekhe anajulikana dunia nzima. Aliweka pembeni shekhe wake, sema nasoma tena, anamchukua shekhe anambeba, anapeleka madrasani na anamrudisha na usafiri wake, kuonesha katika ulama watukuzwe. Kwa Allah tuhifadhi kwa kweli. Qala Ibn Rajab wa qala ba'dhum huwa 800 mujallad, 800. Intaha. Khabar ma qutia bihi alwaqtu, khairu ma qutia bihi alwaqtu, bora katika mambo yanatakiwa wakati umalizwe kwa ajili yake, wataqarruba bihi lillahi, na kwa ajili ya kujikurubisha kupitia muda huo, talabul ilmi, utafuta elimu. Ikiwa kama unataka kupoteza muda wako, poteza muda wako kwa nini? Kutafuta nini? Ilmu. Na maana yake kama unataka kuumaliza muda wako kwa uzuri, umalize muda wako ukiwa umekaa katika vikao vya elimu kama hivi. Ndio maana tunamwambia Mungu, kwa sababu hapa dua zinaenda moja kwa ndio, tunamwambia Mola, sisi tumekukorofisha sana. Kila mtu abadili sana la nafsihi, hivyo vichochoro alivyopita anajua mwenyewe. Sasa tunamwambia Allah, tusamehe kwa kila kona tuliyopita katika kukukorofisha wewe Allah, utusamehe madhambi yetu, utuhurumie. Huruma zako ni kubwa sana kuliko madhambi yetu. Ukisema dua hizi kwenye vikao hivi, Mola anakujibu.
Na tunaamini Mola atatuitikia dua. Kwa haya tunamuomba. Wala sio ujanja. Ndio pale dukani kwako unauza 10,000, laki, 200,000 na nini. Wala hiyo sio faida. Faida ni hichi utakuja kukililia wewe siku ya Kiyama. Mimi nataka nikupe mfano mmoja kidogo tu. Qur'ani ilivyo ina siri kubwa sana. Lakini chukua mfano, lakini mfano huu nenda, wakati nazungumza nenda Dar es Salaam. Hamisha fikra zako huko hapa, lakini nenda Dar es Salaam. Kwa wale wamefika Dar es Salaam, tizameni yale magorofa pale, alafu nikuulizeni swali. Dar es Salaam, kwa mtu anayejua Dar es Salaam kama mimi najua Dar es Salaam kiasi changu. Nani anafahamu gorofa refu zaidi kuliko magorofa yote pale Dar es Salaam? Aseme tu gorofa fulani. Hamna. Hapa hapa Shinyanga kwetu basi. Gorofa refu ni nini? Maana kuna pambano. Gorofa lipi kubwa ni lipi? Nataka nikupe mfano tu siku ya Kiyama. Kidogo tu. Hapa tuna gorofa kubwa. Lipo. CCM. CCM. Na gorofa kubwa zaidi. Na kubwa. Basi tuchukue ndio tuseme kubwa hilo mmelisema. Sasa Allah anasema hivi, innaha tarmi bishararin kal qasr. Wapi? Huo moto wa Jahannam, cheche inaurusha, cheche moja ni kama kasri. Kasri ni gorofa moja refu sana pale Dubai. Kuona juu kwa kusimama hivyo labda ulale chali afu tizame mbinguni. Ndio cheche. Mungu hapa anazungumzia cheche, hazungumzii moto, anazungumzia cheche inayotoka katika moto wa Jahannam. Ni kama kasri. Jamaa, sio nyumba, kasri. Kasri tunajua. Ndio nataka nikwambie uchukue utu tugorofa pote kuunganisha, bado haijafikia cheche ya moto wa cheche. Haya, Mungu anasifia cheche. Moto wenyewe katika tu utulie, useme hatuna namna isipokuwa ni kukimbilia kwenye vikao kama hivi. Hii ni muda tunaiacha hii dunia, wala ukitaka usitaki utaondoka. Na wakati unaoneshwa tu wajia yaumaidhin, ndio mwasema wajia yaumaidhin bi jahannam, italetwa jahannam. Wakati inaletwa inatoa ile cheche zake sasa, ndio ile magorofa yanaruka. Yaumaidhin yatadhakkaru al-insan, hapo ndio atakumbuka hivi vikao mwanadamu. Wa anna lahu dhikra, hakutomfaa kukumbuka kwake, itabidi aseme yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, natamani ningelitanguliza katika umri wangu, muda wangu, nafasi yangu ya uhai. Ikaonyeshwa tu wajia, wakati inakuja, sio kwamba kaingia. Jamani, mnajua maana ya kuja? Inakuja na wakati ile cheche sasa ndio tunasema hizo magorofa. Inakupa. Wakati tunazungumza hivi, yani ndio nimekwambia chukua picha ya magorofa unayajua wewe makubwa kwa hapa kwako Shinyanga. Sasa ndio inarudi huko. Ndio kitendo cha mtu kukaa akumbuke sasa. Mungu anasema la tarawunna aljahim thumma la tarawunaha aynan yaqin, mtaiona jahannam, lakini baada ya hapo mtaiona kwa jicho la kisawasawa mkiwa humo. Hizo ni cheche tu. Sasa wakati tuna jamani, tukae jamani, tusikilize saa moja, saa moja usikilize darasa. Huenda hii darasa inakufaa wewe. Mungu amesema fantashiru fil ardi wabtaghu min fadli. Sawa bwana. Haina neno. Hakuna mtandao kwenye kao ndio piga story. Hivi ili kwa ajili ya najua pale ile dabi iliainishwa kwa kweli hapana. Tunaweza kukubali. Mwaka wa kukubali.
Lakini ikiwa Mola anakuelezea cheche ya moto, jamani, rudini kwenye msahafu surati Mursalati tu hiyo, si Mursalati hiyo, innaha tarmi bisharari kalkasri, cheche tu ni kama kasri, kasri cheche. Haya, kitachotunusuru ni kukimbilia tu kheri kama hizi. Allahu akbar! Unataka kuja kukumbuka hali unaiona ile, haitokufaa kukumbuka kwa sababu tayari umeshakumbushwa wewe. Sawa, ulikuwa busy miezi 11 iliyopita, busy, lakini hata mwezi wa Ramadhani. Haya ndio tunaenda sasa katika makumi. Leo ni siku ambayo imepiganwa vita vya Badri saa 7 mchana. Sema yenyewe iliangukia Ijumaa. Sasa siku ndio tumeanza sasa, matukufu yameanza kuanzia hivi, tunaanza kuyakimbilia sasa. Eti ndio watu tumekuwa wavivu. Allahu akbar. Wakati ndio masiku ambayo kuhudhuria kwenye vikao vya kheri, kuhudhuria katika msikiti, kufanya ibada, ndio tunakimbilia katika zile kheri, eti tunakimbia msikiti. Ukishashiba zako futari, basi ukipiga shuka yako hii, swala alfajiri imekukosa. Unaswali ukijitahidi kuswali saa 3. Kuna watu waswali swala alfajiri saa 3. Ndio wako shiba sana jana. Haikusaidii. Haikusaidii ndugu yangu. Unapoteza muda bure. Unapoteza muda. Khairu ma qutia bihi alwaqtu, bora katika mambo yanachukua wakati umalizwe kwayo, wataqarruba fihi lillah, na kujikurubisha ndani yake kwa ajili ya Allah. Talabul ilmi. Sisi hapa jamani tunajipa hongera zetu kwa sababu tumeuchukua muda wetu katika kutafuta nini? Elimu. Anasema wa huwa alqaid. Namalizia somo hili, sivyo? Si ndio muda tumalize mlango eh? Anasema wa huwa alqaid rahimahullah ta'ala fi fathati alqism alawwal, katika ufunguzi wa kismu cha mwanzo almatbu'a, kilichochapishwa min kitabihi alfunun, katika kitabu chake cha Funun. Amma ba'd, fa inna khaira ma qutiya bihi alwaqtu, hakika ya mambo yaliyo kheri ya bora zaidi muda umalizwe kwayo, wa shughilat bihi nafs, na nafsi ishughulishwe kwayo, fatuqarribu bihi ila rabbi, na kujikurubisha kwa Mola. Jallat azmatuhu, utukufu wake umetukuka. Talabul ilmi, ni kutafuta elimu. Akhraja min dhulmati aljahli ila nuri sharia, ambayo elimu hiyo inatutoa katika kiza cha ujinga kutupeleka katika nuru ya sheria. Wadhalika alladhi, na hilo ndio ambalo shaghaltu bihi nafsi, limenishughulisha mimi nafsi yangu, waqata'tu bihi waqti, na nimeumaliza kuukata wakati wangu kwa ajili hiyo yeye. Fama azalu ualliqu, sikuachapo kuto kuendelea, kwamba niliendelea sikuacha kufanya taaliki ya kiuchambuzi, ma astafiduhu, kwa yale yote ninayoyapata niyapatayo, min alfadhil ulama, kutoka katika matamko na maneno ya wanazuoni, wa min butuni sahaif, na ndani ya vitabu, wa min saidi alkhawatir, na katika fikra ninazoziwinda, ikija fikra nzuri naiandika, allati tanfuha, ambayo inasambazwa na kuenezwa, almunadharatu, na mambo ya mijadala, walmuqabasatu, na maswala ya kupatia faida, iktibas fi majalis ulama, katika vikao vya wanazuoni, wa majamilu fudala, na mikusanyiko ya watu bora, tamaan, kwa matumaini, fi an ya'liqa bi tarafun min alfadli, kwamba atapata mwanafunzi kupitia mimi sehemu katika ubora wa mambo ya elimu. Bimaana an yajida an ya'liqa bi, atapata kupitia mimi mwanafunzi mwenye kusoma, tarafun, sehemu min alfadli, katika mambo bora. Abudu bihi, ninatenga mbali kwa elimu hiyo, anil jahli, kunako ujinga, La'alli, ili mimi huenda, aswilu ila baadhi ma wasala ilayhi rijalu qabli, huenda nitafika kuwafikia baadhi ya wanazuoni wa kabla yangu. Tizama huyu mtu, kabla sijamaliza hapa na muda ninao pia, naweza nikamalizia mlango huu tukae kesho ili tumwanze Ibn Jauzi tu moja kwa moja. Sawa Sheikh Salum, si sawa hiyo? Aha. Huyu bwana anakutunga hichi kitabu cha Biljadil 800, anasema hivi, bado mimi nimefanya hivyo ili na wale wanafunzi watakuja kusoma huenda watapata kheri kupitia mimi, au mimi nifike katika baadhi ya machache walioyafikia wale wakubwa. Yale anajiona bado hajafika popote, na elimu yote hiyo anajiona hajafika. Ndio tulisema mwanazuoni aliyosoma kila anaposoma ndio anarudi chini kujiona hajasoma. Lakini mimi na wewe ukishakuwa umesoma kidogo na unajua kuirabia irabu kidogo, sasa sawa sawa, la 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 la. Alafu Mungu akakubahatika ukapata na kanafasi fulani ukawa shekhe fulani, sasa ile kofia sasa vile vyeo, bana, hakuna msomi tena kama wewe. Wenzetu hapa mijeledi 800 anajiona bado, anasema huenda na mimi niwafikie wale watu wa kabla yangu waliotangulia. Allahu akbar! Imamu Abul Wafa, Imamu Ibn Aqil, nafasi aliyofikia, lakini anajiona si mtu katika ilmu, bado hajawa chochote. Vijana tunaosoma bado sisi ni wanafunzi, hatujafikia makamu ya kujiona sisi ni mashehe bado. Mimi kila siku nawaambia jamani, mimi sio shekhe. Ah, wewe shekhe bwana. Mimi ndio nimesema mimi sio shekhe, mnanilazimisha shekhe, shekhe Abubakar, shekhe. Mimi sio shekhe jamani, wa shekhe ni hawa waite mimi au ukiniita ndo Abubakar sawa, mimi sio shekhe. Sababu ushekhe naujua mimi hata robo sijawahi kufika. Ni kitu tunasema kila tunapozidi kwenda tunarahisisha. Shekhe, shekhe, shekhe huyu hapa, huyu vitabu mijele, so, na hicho ni kitabu kimoja, ana vitabu vingi. Hicho ni kimoja tu alichokitunga na anajiona bado hajafika popote. Eti mimi shekhe, na ukiitwa shekhe ndio unatengeneza na koti. Naam, kweli. Hata na mikwara shekhe, yule shekhe anatengeneza na koti. Naona raha. Raha. Ushehe wako unakupatia tabu, huna raha. Huyo shekhe, hauna chochote unachofanya. Uone unaonekana Ijumaa mpaka Ijumaa, huna habari yoyote na dini yako, hujui chochote. Hiyo shekhe, naam. Tena kuna mtu mwingine kama ukutaja jina lake la ushehe, unaita bibi fulani bwana, unaita Abubakar. Mimi Sheikh Abubakar bwana. Yaani mpaka ukile ile Sheikh. Yaani lakini hawa wazee wetu hapo kwanza unasikia tu anaitwa Ibn Aqili, Abu Wafa. Bwana usikii Sheikh Sheikh nani? Mara jinsi nasikia majina yenyewe. Lakini kafanya mambo makubwa. Wala wakasiriki. Wewe sasa. Bwana vipi wewe? Salum vipi bwana? Ah bwana mimi ni imamu. Mimi imamu bwana. Kwa nini bwana unanidongosha, unanidharau bwana? Na inaweza kuwa ugomvi. Inaweza kuwa ugomvi kabisa. Kama vile vile ilivyo ushekhe wa kisasa, ukimwalika mtu kwenye shughuli alafu kumpa nafasi ya kuzungumza, mnasema siku nyingine huenda asije. Mimi wananidharau. Naenda pale asipate nafasi ya kutoa mawaidha. Yaani mwisho wa ushekhe wake ndio kusema kutoa nini? Mbona ushekhe una mambo mengi, sio lazima kusema. Hivyo ndio tumebakia ni hivyo hivyo tu. Jamani, hichi kitabu tukisome tukielewe vizuri. Hasa maneno yangu yako. Sawa sawa eh? Haya, anasema walau lam yakun min faidatihi ajilan, hata kama kungekuwa hakuna faida hata ndogo kwa hicho kitabu, illa tanzimu alwaqti, isipokuwa tu ni kutanzifu alwaqti, isipokuwa ni kusafisha wakati, anil ishtighali, kuto kushughulika, biruunati tibai, yani ruunati tibai, kutokana na kule wale mambo ya kupoteza muda yasiokuwa na maana, ndio ruunati, mambo ya ovyo ovyo, yani kupoteza muda kwa mambo yasiyofaa, ndio inaitwa ruunati. Yani mtu anapoteza muda katika visivyofaa.
Tanqatu biha awqatu raa, ambayo hupotezwa na kumalizwa muda kwa watu duni, watu wa kawaida ovyo ovyo tu. Raa ni watu wa ovyo ovyo tu ndio wanakuwa wanamaliza muda wao ovyo tu. La kafa ndio habari ya walau ingelitosha. Sasa jamani, wa ala Allahi qasdu sabil, na kwa Mwenyezi Mungu ndio tunakusudia njia ya kwenda. Wa huwa hasbi, na yeye ndio teshelezo letu langu, wa ni'mal wakil, na mbora wa kutegemewa. Nadhani nimalize huo mlango tuzidishe thawabu, au mnasemaje? Ibn Aqil, ili tumalize ili kesho tumwanze tu Ibn Jauzi, kwa sababu kwa tumesoma wako wangapi? Ibn Jauzi na nani na Ibn Aqil. Sasa ni kwa mlango kafupi haka tukamalizie ili kesho tukianza, kesho ni mangapi? Insha Allah Mwenyezi Mungu atupe tawfik. Anasema Ibn Aqil yakulu inda wafatihi. Sikilizeni. Ibn Aqil anasema wakati wa kufa kwake, atahannau biliqa'illah, niko tayari, sikilizeni, niko tayari kwenda kukutana na Mola wangu. Yaani mtu anafurahia kwenda kufa. Wewe ukishaambiwa bwana, haya maradhi ndugu yangu, kwa kweli kupona ni vigumu, tayari unajikatia tamaa. Kwa nini ufurahi? Wenzako walikuwa wanafurahi, wewe unajua kuna vitu ambavyo unakaa unavifikiria kwamba sasa ndio naenda kufa, inakuwaje huko? Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Huo mauti huo mnaokimbia mtakutana nao. Sasa lakini waja wa Mungu walikuwa wako tayari. Qala Ibn Jawzi anasema walamma adrakat alwafatu al-Imam Abu al-Wafa Ibn Aqil, alipofikiwa na kifo Imam Abu al-Wafa Ibn Aqil, wahtudhira, na kufikiwa na ile hadhara ya kufa, baka nisa, wake zake wakaanza kulia, watoto. Faqala Abu al-Wafa, Abu Wafa akasema qad waqa'tu anillah. Tawqi'a ni kupiga saini kwa Kiarabu, at-tawqi'a kupiga saini, lakini hapa si maana ya kupiga saini. Anasema nimeshughulika kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Allah 50 sana, miaka 50. Yani innahu kana yuwaqqi'u al-fatawa, alikuwa akizitoa zile fatwa mbalimbali kwa watu, allati yubayinu fiha ahkama Allah, ambayo akiwa anabainisha hukumu za Mwenyezi Mungu kwa watu, fil waqa'i wal hawadith, katika matukio mbalimbali yanayotokea, allati taqau linnas, ambayo yanawakuta watu. Fakana yuqi'u fiha niyabata anillah, alikuwa akitoa zile fatwa kwa niaba ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, kwa ile kazi niliyofanya. Fadauni atahanna biliqa'illah, niacheni nikakutane na Mola wangu aniambie kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayamil khaliya. Sababu hii tayari ni Mola alishasema. Hawa ni watu wametoa muda wao kushughulika na ilmu, mpaka wana husnu dhanni yao ni kwamba mimi naondoka hapa naenda kupokea mshahara wangu mnono mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Niacheni, mnalia nini nyie? Niacheni mimi niende huko. Farihina bima atahumullahu min fadlihi wastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'u 'inda rabbihim yurzaqun. Naam. Sio tunaokufa ni wakina sisi, hatuna mpango wote, yani dini yetu ujanja ujanja mwingi, lakini bado tunayo fursa ya kujipanga vizuri, tumwelekee Mola wetu, Mola atatupokea. Wala yukhallifu hadha al-imam jalil, sikilize hiyo, hakuacha imamu huyu mtukufu mina dunia, duniani, si wa kutubihi, isipokuwa aliacha vitabu vyake, wa thiyabi badalihi, na nguo alizokuwa amevaa kwenye mwili wake, wakanat miqdari kafanihi, na ndio ilikuwa ni kiwango cha sanda yake, wa adai dainihi, na kulipa deni lake. Hakuna, alikuwa hana haida mahela benki wala wapi, alikuwa mtu wa kawaida. Rahimahullahu ta'ala, wajazahu anil ilmi khaira, Mola mlipe khair. Imam Abu Ghudda, Sheikh Abu Ghudda, Abu Fatah Abu Ghudda anasema fanzur ayuha alqari'u alkarim, emtizama ewe msomaji, raaka Allahu wa iyaya, Mola kuhifadhi na mimi, amin. Kaifa yuthmiru imanu alkhawatir, vipi huzalisha faida kufanyisha kazi fikra.
Wa hifdhu alwaqt, na kulinda wakati. Wa da'abu nafsi fil khair wal ilmi, na kuidumisha na kuizoesha nafsi katika kheri na elimu. Innahu la yuthmir, wallahi huzalisha faida, thamarati, faida ambazo la takadu tusaddaqu, hukaribii kuamini. Wa innaha la sidq, lakini ndio kweli. Yuthmir, imezaa faida katika muda wa kuchunga ile mambo ya kuchunga muda na kutumia faida katika muda. 800 mujallad, mijeledi 800. Akbar kitabi fi dunia, kitabu kikubwa duniani. Yuallifuhu fardan wahida min annas, kimetungwa na mtu tu aliyojitenga peke yake katika watu, Abul Wafa ibn Aqil. Ila janibi taalifi kathira, hiyo huweka pembeni vile vitabu vingine vingi ghairihi, kinyume na hicho tumechokisema. Alafaha, ambayo alizotunga, tablughu nahwa 20 muallafa, inakaribia vitabu alivyotunga 20. Wa baadhuha fi 10 mujalladat, vinginevyo baadhi yake viko katika mijeledi 10. Akamaliza akasema alqalilu, hifadhini hiyo mashehe, hiyo ni za kuhifadhi sasa. Alqalilu ila alqalilu kathir, alqalilu ila alqalili kathir, kidogo kichanganya kwenye kidogo kitakuja kuwa kingi. Wa innama sailu ijtima'u nuqat, bila shaka zimba au mumbo au mafuriko, mkusanyiko wake asili yake ni nukta nukta za mvua, zile matoji ya mvua yalishuka ardhini, ndio alikusanya akapatikana mafuriko makubwa. Hivi hivi kidogo tuko tumeanza Ramadhani, kidogo kidogo tunapata mawili. Hiyo ukija kuchanganya mpaka darasa zinaisha, umechukua vitu vingi. Anasema wama asdaka wa ajmala ma qalahu al-imamu biha Bahauddin, yaliyoje ya ukweli, yaliyoje mazuri aliyoyasema Bahauddin ibn Nuhas al-Halabi Nahawi Muhammad ibn Ibrahim alifariki mwaka 698 rahimahullah, idh yushiru biqawlihi, pale alipolaashiria al-ati kwa kauli inayokuja, ila anna dhamma al-qalil ila al-qalil ma'a dawami alayhi yatakawanu minhu kathiru al-ha'il, kwamba ukichanganya kidogo kwenye kidogo kwa kudumu kitutengenezeka kuwa kingi kikubwa. Ala ajibu, cha kushangaza, kama hasala li Abi Wafa, kama ilivyopatikana kwa Abi Wafa ibn Aqil 800 mujallada, mjalad 800, yaqulu biha ad-din ibn Nuhas Bahauddin ibn Nuhas al-Halabi kama fi tarjamati Bughyatul Wa'a lisuyuti, kitabu hicho akaweka shairi lake akisema al-yawma shay'un wa ghada mithluhu min nukhabil ilmi allati tultaqat yuhassilu al-mar'u biha hikma wa innama as-saylu ijtima'u an-nuqat. Beti hii inasema nini? Anasema al-yawma shay'un, leo unachukua kidogo, unaingia darasani unapata kitu kidogo, unachukua. Wa ghada mithluhu, kesho tena unachukua faida kidogo. Min nukhabil ilmi, katika kuchagua faida za kielimu, allati ambazo tultaqatu, hudondoshwa pale, Sheikh anazozitoa, anadondosha pale, unazidaka. Chukua. Yuhasilu almar'u, anakusanya mtu biha, kwa elimu hiyo hiyo kidogo kidogo, hikmatan, anapata hikima kubwa. Wa innama, na hakika si vinginevyo, asailu, mafuriko haya, mumbu au zimba, ijtimau, mkusanyiko wa yale mafuriko, asili yake nukatu, ni yale matona ya mvua, mvua ilikuwa inashuka moja moja, ndio akakusanya mambo hayo. Kwa hiyo na wewe kidogo kidogo katika elimu utafikia mahala pakubwa, lakini udumu katika. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atubarikie na atulipe thawabu kupitia vikao hivi, atuhurumie, atusamehe, awasamehe wazazi wetu, ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, atukunjulie milango ya riziki, atuondolee maradhi na magonjwa yote, atuepuke na atupe ziada katika umri kwa baraka ya masiku haya tulionayo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie tawfiq. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.